Na the fact, unajua the fact tunakupa madini, vitu ambavyo vimegundulika, teknolojia ambayo unajua dunia sasa hivi inaenda kasi na teknolojia AI, ni teknolojia ambayo inakimbiza sana. Bwana, tunadondokea pale New Zealand tunatokana na teknolojia ambayo software ambayo imegundulika huko inaitwa Neurospot, ambayo hii software inafanya kazi kwenye migahawa, supermarket na viwanda ambapo inakuwa ana access kwenye kazi zako na bidhaa zako. Hii inafanya kazi ya kwenye migahawa, itakuwa inafanya kazi ya kupiga mahesabu ya mahesabu hapo ambayo umeyapata katika mgahawa wako, eze wa chai, vinywaji, chakula au nini, inafanya mahesabu. Pia cha pili inafanya management of customer care, inasimamia wafanyakazi wako. Je, mfanyakazi wako alihudumia wateja wangapi? Au labda ni work hard, anapambana sana au ni mvivu, inatambua. Cha tatu inajua wateja wako wana tabia gani, ina color fulani ambayo ya kijani inatambua wateja wako wamekaa muda gani katika mgahawa wako. Hata kwa nyumbani ina mfumo wa CCTV camera unakuwa unamuona pia. Pia cha tatu inafanya kazi ya kuchukua order za online na order za delivery pamoja na mfikishia pale customer care atakuwa anazijua. Pia inafanya kazi ya kufanya mahesabu ya mwaka. Unajua biashara nyingi zinafungwa pale ama toto mahesabu yote inafanya. Pia inakushauri biashara yako inaenda juu au haifanyikiwi. Jamani. Pia inafanya kazi ya kujua huu mteja, yani customer care yako kwamba unajua hizi biashara za migahawa inabidi uwe msafi, uvae gloves. Kwa hiyo inatoa tahadhari, bwana kuna customer care mmoja hajavaa gloves, inabidi uende. Pia inatoa taarifa kwamba kuna foleni sehemu moja, migahawa mikubwa. Sasa sometimes kama kuna foleni inaweza kutokea huko huyu customer care amekaa sehemu hajui. Kwa hiyo inatoa taarifa, bwana nenda sehemu fulani kuna foleni, nenda kamsaidie mwenzako, inatoa taarifa. Pia inafanya kazi ya hii Neurospot inamfundisha robot jinsi tabia za binadamu zilivyo. Kwa hiyo ni moja ya software nzuri na unajua AI inafanya mabadiliko mengi.